Hi guys, mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo ni tarehe 31 za mwezi wa 12, siku ambayo maandalizi yanakuwa ni makali sana. Kama unavyoniona hapa ni sehemu ya machunio, sehemu ambayo ng'ombe nyingi zimelazwa hapa, tayari zimekwisha pata visu, vipanga namna hiyo. Kwa hiyo mtazamaji, leo nimekuja kukuonyesha ni kipi ambacho kinachopita huku. Ni katika jiji la F3 ambako kunapatikana uwanja wa Young Boys. Watu ni wengi sana. Kuna ng'ombe ambazo zinachinjwa za makanisa, ng'ombe za wanafamilia, pia na watu ambao wamechangia. Mtazamaji, ni mengi sana ambayo amekwisha pita hapa. Asubuhi kuna mama ambaye aligongwa na ng'ombe, lakini taarifa bado hatujazipata. Ni kipi ambacho kilimpata na mpaka sasa huyo mama yukoje. Lakini tofauti na hayo, kesho ndo tarehe 1 Januari. Naamini mengi yatakuwepo na Tanganyika TV itakuja kukuonesha ni kipi ambacho kitakachokuwa kinafuata ndani ya kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu inayopatikana mkoani Kigoma wilayani Kasulu. Hapa nilipo pia utaweza kusikiliza maoni mengi sana ya wanakijiji hawa wa kambi ya Nyarugusu. Pia utaweza kusikiliza maoni yao, mwaka huu wanaulinganishaje na mwaka uliopita. Ng'ombe ambazo zimechinjwa mwaka huu ni idadi ya ngapi, au tuseme ni ng'ombe ngapi ambazo zimeweza kuchinjwa. Senta ni hii hapa na ile ambayo inapatikana katika jiji la Dehe. Ungane pamoja nami Chazi Msambia wa TTTV kutoka Nyarugusu. Asante. Okay, naam, kama nilivyokuambia nitajaribu kuongea na watu ambao wamemaliza mwaka wa 2020 na sasa wameingia mwaka wa 2021. Hapa nina moja ya vijana ambao ni mashuhuri sana. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Mine Chris almaarufu Malcolm X, mwanaharakati wa kutetea haki za watu weusi.
Okay, vipi mwaka huu unaulinganishaje na mwaka uliopita bwana mwanaharakati?
Ya mwaka huu ni mwaka mzuri sana, ni mwaka ambao una mabadiliko pia, na umeona gisi watu wanavyojaa, ina maana ni mwaka ambao watu wana shamra shamra, ni tofauti na miaka ya nyuma. I say ni vizuri sana.
Vizuri sana. Mwaka huu uligubikwa sana na maradhi kama vile ya corona na maradhi mengine. Lakini kama vile watu ukiangalia takwimu hapa kambini kwa mwaka huu watu wamekufa wengi sana. Vipi unasema ni mabadiliko ya aina gani hayo ambayo unayazungumzia?
Ya kitu kufa, ukizungumzia mambo ya kufa ni kitu cha kawaida sana, hususan ukiangalia mwenendo wa dunia sasa hivi. So watu wanakufa sana, si hapa tu, duniani mzima watu wanakufa sana. So nadhani ni mfumo tu ambao upo dunia mzima.
Wewe kwako unazungumziaje furaha yako kwa kumalizia mwaka huu?
Kiukweli mimi nina furaha kwa sababu tumeanza mwaka vizuri na tunaenda kumaliza vizuri. Pia nimshukuru tu Mungu kwa kuwa tulikuwa wengi na kuna ndugu zetu ambao walituacha, marafiki. So ni jambo la kumshukuru Mungu. Nina furaha kuona mwaka mpya, so namshukuru Mungu tu.
Unawaambia nini watu wanaokutazama?
Ya, nawaambia tu tuendelee kusherehekea miaka kwa sababu pia ni mila zetu za Kibembe. Tunapofika mwishoni mwa mwaka lazima tuna utamaduni wa kusherekea namna hii, tunachinja mang'ombe, tunakula, walevi wanakunywa, so wengine waendelee kuenjoy.
Haya, asante sana, Mungu akubariki.
Haya, okay.
Haya. Okay, mtazamaji, unavyomwona hapa dada wa makamu amependeza sana, na hivi ndo ana mfuko wake, anasubiri apewe cha kwake aondoke nyumbani. Vipi, unazungumziaje sherehe hizi za kusherekea mwaka mpya?
Sherehe ziko vizuri tu.
Yeah, vipi mwaka huu unaona uamsho ukoje kwa wana Nyarugusu?
Yaani mwaka wa leo umeenda vizuri, yani vizuri sana tu.
Vizuri kwa lipi?
Hakuna matatizo sana, magonjwa hayapo, kama hivyo tu.
Okay, vipi unazungumza au unawaambia kitu gani walioko nje ya kambi?
Naomba tu sisi tunasherehekea, nao pia watusaidie kusherehekea huko walipo.
Tunasikia kwamba kuna watu walitumiwa ng'ombe kama vile familia wametumiwa ng'ombe na watu ambao walikwenda Marekani huko tunasema mtoni. Vipi hivi kuna baadhi ya zingine familia ambazo bado hawajatumiwa?
Zipo lakini sio nyingi sana. Ila zipo.
Nini ungewashauri, maana wengi wao ni kama vile wanyonge wanyonge?
Wavumilie tu, nao siku yao tunafika.
Ni kipi unawaambia wanaokutazama?
Wafurahi kama mimi ambavyo ninavyofurahi hapa, kwa maana mimi na raha, yani raha kweli.
Kisa mmepewa ng'ombe?
Kwanza kabisa nimefika kwenye mwaka mpya bado niko mzima.
Hey. Ndio.
Ingawaje sijafika na natarajia nitafika.
Hey.
Hivyo.
Haya, vizuri sana. Wasiokufahamu wanakufahamu kwa jina gani?
Ukipenda niite Kashindi, Maombi au tena majina yangu ni wewe tu.
Haya, asante sana. Ndio tumemaliza kuzungumza na Damahombi Kashindi. Kwa hiyo bado kunafuata watu wengine pia na wachinja nyama, tutaweza kuwaona watuambie idadi kamili ya ng'ombe ambazo zimechinjwa kwa mwaka huu. Pia hata kesho naamini kuna ng'ombe zingine zitakazochinjwa. Ungana bado tu na Tanganyika TV, usikose kulike na kusubscribe channel yako ya Tanganyika TV. Charles Msambia Lengelela. Mwaka huu ni mwaka ambao unapendeza sana. Pamoja na hayo hatujamaliza, bado tupo hapa kwenye eneo hili la machunio. Okay, hapa kuna dada fulani ataweza kuzungumzia furaha yake kwa siku hii ya leo. Karibu. Monica la wewe.
Haviko.
Ah, njawana. Vipi furaha yako unaizungumziaje leo?
Furaha iko vizuri, yani nimefurahia sana mwaka huu 2021. Yani aisee, ni shida tu jamani.
Umefurahi sana kufika mwisho.
Sana tena sana. Ah, mwisho wa mwaka nimefurahia sana.
Ni tabia gani ungetamani uiache katika mwaka huu 2021 ili uvuke vizuri mwaka wa 2021?
Yani naweza nikatamani kabisa walevi. Yani wasijichanganya kupitiliza.
Nasikia umetumiwa ng'ombe.
Ah, mimi ng'ombe nimeletewa cha Mungu ndio ile pale wanaichinja.
Ni ya familia au?
Ah, ya rafiki tu kanitumia.
Mwishoni mwa mwaka huu nataka tena ng'ombe ije.
Yaani karibia hata mbili nitafurahi.
Unawaambia kitu gani wanaokutazama?
Yaani wanitazame vizuri, wasinitazame kwa kinyongo. Ehe, wafurahie vizuri kama gisi nilivyokuwa na furaha mimi.
Asante sana. Nani unaitwa jina lako?
Monica.
Monica nani?
Salum.
Aya, asante sana Monica Salumu. Umesikia amekwenda kuzungumza vizuri sana. Asante sana mtazamaji wa TTTV Charles. Naam. Kama nilivyokuambia bado tupo hapa. Huyu ni kijana mwingine. Vipi, unazungumziaje furaha yako kwa siku ya leo?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo nakaribia kufika mwaka mpya.
Asante sana. Mwaka huu utakaoanza unaukaribisha kwa lipi?
Cha kwanza naoa.
Unaoa.
Yeah.
Ulikuwa bachelor?
Nipo bachelor kabisa.
Ah. Okay, vizuri sana eh?
Yeah.
Okay, wanaokutazama waambie kitu fulani.
Cha kwanza nawaambia tu kwamba nawakaribisha kwenye mwaka mpya, alafu nawatakia kila la heri ya mwaka mpya kabisa.
Kuna kitu fulani kilitweet sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Watu kutoka Marekani waliwaambia watu kuwa mkitupiga enter demand sisi tunajoka mkononi. Hao watu wanawaambia kitu gani?
Ni kwamba wenyewe walisema tu kwamba wanapiga inter sijui joka nini. Sasa sisi tunapiga lui-même inter plus lui-même inter et égal lui-même inter.
Sawa sawa.
Yeah.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Alembe.
Asante sana Nkaji wa Kia, eh?
Yeah.
Tualike basi uje kuona jiko lako utakalolichukua.
Hamna shida, nawalika wote.
Haya, asante sana.
Poa poa.
Okay. Okay, mtazamaji, na kijana mwingine ambaye amefuga rasta eh? Kama unavyomuona. Eh bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Mambo yanaenda?
Anaenda kabisa.
Vipi, nasikia leo mwaka huu kileo kitatumiwa sana mpaka wengine hali yani kufe mtu kama pombe haijafa basi mtu afe. Nasikia pombe zitanyweka sana. Vipi, tuambie kidogo.
Ya, hiyo ni kweli zitanyweka, lakini tutabembeleza kwa sababu sisi ni wakubwa wa familia, lazima tuangalie na nini jinsi gani ili mambo yawe fresh.
Kona utapiga kidogo.
Kidogo tutapima tu, tutagusa. Hiyo ni lazima nipate.
Ni lazima upate. Unaukaribishaje mwaka mpya?
Mwaka mpya. Nakaribisha mambo yakuwe fresh tu.
Kuna waliosema kuwa watachukua wake, vipi kwako inakaje?
Wake vipi? Bado sija
Mke, kuna wanaosema mwaka ukianza mimi lazima nichukue mwanamke. Wewe kwako inakaaje?
au kwa mwanamke sasa hivi bado naangalia, bado yani bado sijana mawazo kwenye kichwa changu masuala kama hayo yani.
Hujataka kuchukua jiko? Kwa nini?
Bado naona kama wanawake bado sijawapata fresh kwenye kichwa changu.
Mwaka huu unauonaje?
Mwaka uko fresh, uko poa.
Ng'ombe zinaendelea kuchinjwa hivi, unafikiri mwaka wa 2022 zitazidi hapa au vipi?
Zitazidi zaidi ya hapa kwa sababu na mimi naamini nikifika tu Marekani lazima vitu viwe fresh sana zaidi ya hapa.
Aya, asante sana, Mungu akubariki. Jina gani unaitwa?
Naitwa Alba Jile Sepela Mwavita.
Aya, asante sana. Okay, mtazamaji wa Tanganyika TV, watuambie takwimu kamili ya ng'ombe ambazo zilizochinjwa kambini Nyarugusu. Lakini kutokana na uhaba hatukuweza kuwapata kwa sababu matumaini yetu yaligonga mwamba. Lakini walituambia inakadiriwa kuchinjwa ng'ombe takriban 175, lakini ni idadi ambayo inakadiriwa, ila hawajaangalia kwenye karatasi vizuri. Kwa hiyo mtazamaji, Ukilinganisha ng'ombe hizo na idadi ya watu, watu wameshiba kweli kweli. Pamoja na mimi nina mnofu wangu pembeni, mambo kama hayo. Kwa hiyo mtazamaji wa Tanganyika TV, wewe ambao unakwenda kunitazama na kuweza kucheki matukio mengi sana yanayozidi kujiri katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu inayopatikana nchini Tanzania, mkoani Kigoma, wilayani Kasulu, uendelee tucheki au kutembelea tovuti yetu ya Tanganyika TV. Usikose kulike na kusubscribe channel yako pendwa. Ulikuwa na mimi Elengelela Msambia Charles. Bye bye, tukutane tena siku kama ya leo. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.